Kwa hiyo akawa amemwambia mama, sasa huyu mkitoka hapa mwende makaburini, mwende mchume majani ya makaburi, yale majani miti ambayo inaota kwenye makaburi, mchume majani yake mwende myachemshe. Akishachemsha mnamzungusha blanketi au shuka zito, basi anakuwa anakoroga yale maji, ule mvuke ule utamsaidia kurudisha kimvuli. Alafu jioni mtamleta. Ndio kweli nilienda wakanifanyia hivyo, lakini hiyo siku ndani sikulala. Nilikuwa ninaona vitu vya ajabu. Saa ingine naweza kwanza nilikuwa nimepitiwa na usingizi, nilivyoamka nikakuta maiti nyingi sana zimetapakaa kwenye kile chumba nilichokuwa ninalala. Nilivyopiga kelele zikapotea. Sasa baadaye nikawa naona mavitu ya ajabu, saa ingine naweza kukaa hivi naona watu kama vile yani mazombi yani yananifuata, nasikia sauti zinaniita. Sasa ndio nikazidi kuchanganyikiwa. Sasa nimepelekwa kwa mganga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, hali inazidi kuwa mbaya. Sasa ikabidi sasa wakawa wamenifungia kwenye chumba. Nimefungwa minyororo afu na kile chumba kimefungwa kwa nje. Nikaa napiga kelele, hamna msaada wote, napiga kelele, hamna msaada wote. Nilihangaika. Mpaka kuna alama hizi hapa ambazo nilifungwa hadi wa leo zipo hizi. Hizi ni za minyororo, zilikuwa kubwa sana kama hii hapa. Ila hii nayo utakuja utasimulia baadaye. Kwa hiyo walinifunga na minyororo, nilikaa nayo muda mrefu sana. Chakula nilikuwa naletewa humo humo nakula, nikishamaliza wanafunga. Sasa ikafika hatua nikawa napiga kelele mle ndani, kulikuwa na kitanda nikakivunja vunja, nilikuwa na godoro nikachana chana. Basi kuna binti alikuja kuomba kwamba wanifungulie, alikuwa ni jirani yetu. Wakawa wamenifungulia. Hivyo nifungulia nikakimbia. Wakaanza kunifukuza, nikakimbia mpaka kwenye kambi ya magereza. Nilipofika pale nimewekwa chini ya ulinzi na maaskari, nikawaelezea kwamba mimi niko nyumbani nimefungiwa. Bahati nzuri nilikuwa na minyororo mkononi, nikaa nimewaonyesha na siku tatu nimo ndani tu, kwa hiyo nimekimbia kuja hapa mnisaidie. Basi hujakaa sawa, mamangu akawa amekuja na majirani. Basi wale wakaanza kuhojiwa, sasa huyu mbona mmemfungia ndani, mmemteka au ni vipi? Kwa hiyo akana bwana jela sasa ndo anawahoji. Mama akawa amedai kwamba mtoto amechanganyikiwa, kwa hiyo kuna uharibifu amefanya, kwa hiyo imebidi tumfungie ndani. Haya, sasa kwa nini msimpeleke hospitali? Sasa kulikuwa na mama mmoja, bwanake alikuwa ni bwana jela msaidizi, lakini sikuwa namjua kihivyo, lakini akawa ameambia kama huyo amechanganyikiwa, mpelekeni kwa mganga mmoja anaitwa Mzee Sosi, yuko jirani na uwanja wa mpira wa Sokoine pale. Mama akadai anamfahamu huyo mganga. Kwa hiyo nikaa nimechukuliwa nikarudishwa nyumbani, nikakaa, yani nilipiga kelele siku nzima na usiku kucha mpaka asubuhi. Wakanichukua kama wamenipeleka kwa mganga, walinipeleka kwanza kwa mchungaji mmoja hivi wa kanisa la Kilokole. Piga sana maombi lakini bado yani naendelea kupiga kelele yani. Basi akawa amemwambia kwamba mpelekeni nyumbani alafu kesho mtamleta, itakuwa ni siku ya maombi. Kwa hivyo nitoa nje nikawa ninafanya fujo sasa. Ikabidi tena wanifunge na miguu.
Kufanya fujo huko ni kweli ulikuwa umechanganyikiwa au tu unafanya ili wakuachie tu, ila ulikuwa vizuri?
Unajua unapochanganyikiwa unakuwa hujielewi yani. Yani unakuwa na lile wazo tu ambalo linakuamrisha kwamba fanya kitu fulani. Lakini lile wazo la kukwambia hiki kitu usikifanye ni kibaya linakuwa halipo. Kwa pale unakuwa hujielewi. Yani unaweza hata kumpiga mtu, unaweza kufanya chochote, afu saa nyingine unakuwa unaona watu yani kama umekaa na mtu unahisi kama anataka kukuua hivi. Au unakuwa unahisi kama vile kuna watu wanakufuatilia nyuma. Basi nikaanza kufanya fujo pale. Kwa hiyo wakanifunga na miguu, wakanikamata, wakasema tumpeleke kwa mganga. Basi wakawa wamenipeleka kwa mganga mmoja anaitwa Sosi. Da, kikole mganga mimi siwezi kumsahau kwenye maisha yangu.
Kwa nini huwezi kumsahau?
Sasa kuna matatizo nilikutana nao pale, siku tu nimepelekwa. Nilipofika nilifungwa. Nilikuwa wamenipeleka walikuwa wamenifunga miguu na mikono. Nilifika pale ule mganga nikaa nimefunguliwa minyororo, nilikuwa nimefungwa awali ilikuwa ni midogo. Sasa akanifunga minyororo ya ng'ombe, yani ni ile minyororo ya kizamani sana ile. Nikafungwa miguu, nikafungwa na mikono.
Afu nikafungwa kwenye lichuma. Lile lichuma nadhani ilikuwa ni injini ya magari ya zamani, lilikuwa ni lizito sana lile lichuma. Kwa hiyo nikafungwa hapo, akawaambia kwamba huyo mtu hatakiwi kula chakula huyo. Hatakiwi kula chakula, mnampa chakula mara kwa mara, unaona alivyo na afya. Kichaa hatakiwi kula chakula, na anatakiwa angalau kwa siku anakula hata chakula mara moja ili asiwe na nguvu, lakini akiwa anakula na tatizo alionalo hali itazidi kuwa mbaya. Kwa hiyo siku hiyo nimepelekwa, ilikuwa majira kama saa 6 saa 7 hivi, sikula chakula. Imefika usiku wakaniwekea dawa puani. Ile dawa ilikuwa ni chungu, sijawahi ona. Kwa hiyo baadaye nilitokwa ni madude fulani puani mengi kama makamasi, si makamasi, na mdomoni mengi sana. Na baadaye nilipitiwa na usingizi, nikaja kuzinduka alfajiri. Kwa hiyo nikapiga kelele hiyo alfajiri mpaka saa 4 asubuhi. Hali ikawa mbaya sana, yani njaa inaniuma sasa kupita kiasi. Nikawa narusha sasa ile minyororo ile nang'ang'ana nikate, yani fujo mpaka mida saa 7 mchana ndo wakanipa chakula. Kwa hiyo nimekaa pale wiki moja, wakanifungulia miguuni, wakawa wameniacha ni mikono. Wakati huo mikono imevimba, sasa ile minyororo unapofungwa unakuta ni mkono unavimba. Kwa hiyo unapovimba yani unakuwa unasikia maumivu makali sana ile sehemu iliyofungwa. Basi siku hiyo wakawa wamenitoa nje, wakanipa kazi ya kufagia, nikawa nimefagia nikamaliza. Nilivyomaliza nikawa nimepewa chai. Yani nikawa nimepewa chai na mandazi nikanywa nikamaliza. Nilivyomaliza nikaambiwa natakiwa niende kuchunga.
Hapo akili imerudi.
Hapo sasa niko vizuri vizuri kidogo yani. Maana kichaa kuna muda yani unakuwa uko vizuri na kuna muda ile hali inakuvaa tena yani unakuwa hujielewi yani. Basi akamwambia tunaenda, natakiwa niende kuchunga, nikawa nimekubali. Tukawa tumeondoka sasa kwenda kuchunga. Lakini wakati huo miguu yani imevimba, zile sehemu nilizokuwa nimefungwa mpaka kuna sehemu kidonda kikaa kimetokea. Yaani kutembea sitembei vizuri, mikono nayo wakawa wamenifungua, lakini bado ilikuwa ina michirizi ya maumivu na yenyewe bado ilikuwa imevimba. Kwa hiyo tukawa tumepikiwa chakula tena tukala, tukawa tumeenda kuchunga na kijana. Huyo kijana alikuwa ni mdogo, na tulivyo wakati tunachunga akawa amekuja kijana mwingine, naye huyo kijana anasema naye alikuwa ni kichaa. Alikuwa anaitwa Boki, alikuwa anasomea ufundi lakini anaishi hapo hapo. Sasa alikuwa ikifika mchana akitoka kazini anakuja anakula, anakuja kwenye ng'ombe. Huyo mganga alikuwa na ng'ombe wengi pamoja na mbuzi. Basi yule jamaa alivyokuja sasa wenyewe wanakaa, sasa mimi kazi yangu kuchunga. Sasa mbuzi wakikimbia, kimbia wafuate. Sasa miguu mimi ina matatizo kwa sababu ya kufungwa muda mrefu. Kwa nakutana akimbilia wale mbuzi mpaka kuja kuwafika wameshaingia shambani. Nikiwaleta yule jamaa alikuwa anapanga, ananipiga sana mabapa ya mgongo. Kwa jamaa akawa ananipiga kila kufanya hivi ananipiga.
Huyo ni yule mganga.
Huyo kijana naye asema alikuwa ni kichaa, alikuwa kwa huyo mganga. Sasa kale kijana tukwenda nako kuchunga hao alikakaka na mkataza.
Sasa vichaa mlipewa mchunge ng'ombe
Lakini yeye alikuwa ameshapona sasa. Alikuwa ameshapona hapa, alikuwa anasomea ufundi wa kujenga. Basi jamaa akawa ananipiga yule, ananipiga. Sasa tumehangaika mpaka majira ya saa 10. Nikaona huyu jamaa mbona ananinyanyasa huyu. Inabidi hapa nifanye mpango nitoroke. Kweli tuka mganga ambaye nililala siku ya kwanza.
ambaye alikupromise kwamba ataweza kukurudishia kimvuli.
Nikaa nimefika na nimefika pale kitu kama saa mbili mbili au 2:30 au saa 3. Nikamkuta yuko nje amekaa anakunywa bia. Nikamsalimia, akaniambia da maskini chifu, mbona umekonda hivi, macho yameingia ndani, kipindi unakuja hapa handsome, kijana mzuri, yani umeharibika sana. Anza kuniangalia mikono hii imevimba, ina majeraha humu ya kufungwa na minyororo, miguu nilikuwa kidonda fulani kikubwa sana, kipo hadi wa leo kovu lipo. Lakini sasa kilikuwa ni kikubwa sana kwa sababu kilikuwa kinavuja maji, miguu imevimba. Na ndo nikaanza kumsimulia ilivyokuwa. Nikamwambia dai, sasa pole sana, yule mganga uliopelekwa sio mtu mzuri. Watu wengi sana waga wanapelekwa kwake pale wanateswa, baadaye akishindwa na kula hela za watu, akishindwa ndio wanakuja hapa kwangu, wanaletwa hapa kwangu. Kuna binti moja aliletwa hapa, alikuwa amepigwa na fimbo ya kiboko, yani Mpaka ilibidi nimpeleke polisi kwanza. Nimefika polisi, kumbe mkuu wa kituo ng'ombe zake anafugia kwa huyo mganga na mbuzi. Kwa hiyo jamaa hataka kufanya chochote, mimi ndio tena kataka kuletewa matatizo. Wewe cha msingi umeshakula? Nikamwambia yani hapo unavyoniona nimekula tu asubuhi majira kama ya saa 4 hivi. Kwa hiyo mchana sijala chochote, yani hapa nilipo nina njaa kali sana. Basi ikabidi yule mganga aite mtu wa jikoni. Ya mtu wa jikoni alivyokuja akasema tumemaliza kila kitu, kuna ugali mmoja tu. Haya, sasa nilikuwa na njaa, nikamwambiaje, naomba huo ugali na soda. Yule jamaa akacheka, ugali na soda chifu, utapita wewe niletee. Sasa kama na soda gani? Kaniambia Fanta nyeusi, nani Fanta nani ile orange. Kama letea Fanta orange na ugali, niligonga fresh yani.
Na mboga gani ilikuwa?
Hamna mboga, yani mboga ni soda. Basi nilivyomaliza yule mganga akaniambia, bwana, hapa nimekabidhi vyumba vyote, nimebaki na chumba kimoja. Na hicho chumba ni chumba cha dawa, nalala mimi peke yangu, haruhusiwi mtu mwingine kulala mle. Kwa hiyo wewe katafute sehemu ya kulala, afu asubuhi sana uje nikuchanje dawa alafu nikuoshe. Kwa hiyo ikabidi nimeenda kwa babangu mkubwa ambaye ni kwa yule kijana ambaye tulikuwa tunafunga naye renta yule. Nilipofika pale nilibisha hodi sana, hawakufungua. Sasa nikakumbuka kuna babangu mdogo mwingine naye anaishi mtaa ule ule, mtaa wa Bomani. Nimeenda kwake. Nilipofika nilipobisha hodi wakafungua. Nikanani, nikamwambia mimi ni ndugu yake na Samsoni yupo. Wakaniambia Samsoni ameshahama, alihama wiki iliyoisha. Amehamia wapi? Amerudi Tarime. Sasa mimi ndugu yake ikabidi nidanganye nimetokea Tarime na nimekuja kwa mguu. Yaani hapa nilipo mguu imevimba, yani siwezi hata kutembea, naomba mnisaidie. Basi kuna jirani mmoja walikuwa wanapatana na huyo babangu mdogo, basi akawa amenikaribisha, wakaniuliza nimekula, nikamwambia hamna, wakanipikia chakula nikala, wakanichemshia maji nikaoga, mengine nikakanda kanda miguu, nikasafisha na kile kidonda. Basi wakanipa sehemu ya kulala. Nililala chini tu, mpaka kajamvi nikalalia, lakini nikasema hamna shida. Ulivyokucha asubuhi nikawa nimepita kwa yule babangu mdogo yule. Basi nafika tu hivi na mdogo wangu anayenifuata naye huyu hapa. Akaniambia, bwana, sisi tumeenda kwa yule mganga asubuhi, amepiga ramli kasema huko maeneo ya Bomani hapa. Nikamwambia wewe hebu acha uongo, yule mganga mwenyewe tapeli tu, apigeje ramli? Nyie sema tu mlikuwa mnafuatilia kwa ndugu basi, mbona mjaje nilikokuwa nimelala sasa kama huyo mganga wa kweli. Akakaa kimya. Kukaa kidogo sasa mimi pale sasa akili haiko vizuri, mimi naongea ongea naongea ongea. Basi yule huyo kijana babangu mkubwa anaitwa Gikaro akawa amemuita yule mdogo wangu nje. Wenyewe akaongea ongea, afu akaja. Akaja huyo kijana akamwambia, sasa sikia bwana chifu, wewe kweli unaumwa. Sasa nataka tukurudishe kwa yule mganga, ila hamna kwenda kuchunga. Wewe utakuwa unakaa pale tu unatibiwa. Nikamwambia mimi yule mganga hamna, mimi na mganga wangu yuko Serentini hapo. Jana nimeenda hapo akanunulia ugali na soda. Ndo nataka niende hapo, aliniahidi asubuhi hii niende anifanyie dawa. Yule kule hana issue. Wakasema basi sawa. Sasa tumeshaleta taxi kwa hapo nje, basi tukupeleke kwa huyu mganga wako. Kaambia sawa. Nilipoingia kwenye taxi, taxi kapigwa mafuta mpaka kwa yule mganga niliotoka yule. Basi nilipofika yule mganga akasema, sasa baba, yani kuanzia leo hautatoka nje, utakuwa unajisaidia humu humu ndani, chakula unakula humu humu ndani. Basi nikabishabisha pale, yule mzee akawa amenikata makofi. Alikuwa ni kilema lakini alikuwa na nguvu sana, alinikata makofi kama matatu mpaka damu zikaanza kutoka mdomoni na puani, akaniingiza ndani. Basi nilipofika yule mzee akawa amenifunga na mnyororo. Alinifunga tu mguu mmoja. Akaniambia sasa hapa, yani wewe utakuwa ni wa hapa hapa. Umefanya kosa sana kutoroka. Yaani kama usingetoroka, yani hapo ungeenjoy sana maisha hadi binti ningekuozesha hapa, lakini kwa upumbavu uliofanya utakaa ukatoka hapa. Basi nikawa ni mtu wa kufungiwa ndani na kula dawa, chakula wakati mwingine anashinda siku nzima bila kupewa chakula. Wakati mwingine nashikwa na kiu cha maji, naomba hapo, kila mtu anakuangalia. Ilifika hatua mpaka nikaa najinyea hapo hapo nilipolala. Sasa Sasa siku moja babangu mzazi akawa amekuja kunitembelea. Kuna mtu akawa amemweleza kwamba bwana, mtoto wako ateseka sana, na ukimwona jinsi alivyokonda da, huwezi amini yani. Basi siku hiyo mzee sijui alifanya fanyaje, akaingia kwenye hilo jumba nililokuwa nalala, na kulikuwa na wagonjwa wengine walikuwa nalala humo. Basi alipokuja hadi alilia. Anambia ndio umekuwa hivi. Sasa haya sio matibabu, haya mateso. Una muda gani tangu umefungwa? Nikamwambia mimi sielewi, kwa sababu humu ndani yani sielewi kama leo juma ngapi wala siku gani. Basi akawa ameenda kwa yule mganga, akawa amemwambia bwana, huyu mtoto inabidi umfungue, yani hiki kitendo mnachokifanya na mama yake sijakipenda. Huyu mtoto mimi nikimchukua hapa nikampeleka polisi unaweza ukafungwa. Basi wakaanza kukoromeana na yule mzee, yani wakatukanana, yani mpaka wakatoleana visu yani. Basi usiku nikaja nikafunguliwa, nikaenda nikaogeshwa, nikaoga, nikaletewa nguo, nikabadilisha. Basi yule mzee akaniambia sasa wewe utakuwa unakaa hapa, kazi yako wewe unaamka asubuhi unafanya usafi unaenda. Afu usiku huo walininyoa kipara. Walivyoninyoa kipara wakanichanja katikati ya kichwa hapa. Sasa nilivyorudi ndani kulikuwa na jamaa wengine ni vichaa vichaa wako pale. Sasa wakawa wanaongea na jamaa mwingine pembeni. Sasa jamaa mwingine anasemaje, mwenzenu naye kashafanywa ndondocha. Yaani mzee akikuchanja katikati ya kichwa, yani unaweza kukaa hapa kwake hata miaka 5 huko hapa kwake mpaka yeye mwenyewe akuchoke akufukuze. Sasa huyu naye kashatekwa huyu. Basi tuseme yani ile dawa nilivyochanjwa, yani kama vile jamaa walinipumbaza akili. Nilikaa kwa yule mganga tangu mwezi wa 4. Na pale nikutana mateso mengi. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Omera, kuna kabinti kalikuwepo, ni katoto ka huyo mzee, kalikuwa kananipenda sana. Ni muda mwingi kanakuja tunakaa tunapiga story nini. Sasa yule mvulana alikuwa sijui alikuwa anatembea nako, sijui alikuwa anakatongoza. Sasa akaja akaniambia, sasa wewe unafanya mahusiano na demu wangu, nitakuonyesha mimi ni nani hapa. Kwa yule kijana kama akatengeneza bifu na mimi. Kuna siku moja, siku hiyo walichelewa kupika. Na mimi pale nilikuwa nimeletewa unga wangu ulikuwepo, dagaa na mafuta. Kwa hiyo nikawa nimemuomba mkamwana wa yule mzee kwamba mimi kwa sababu nyie hampiki, walikuwa wanashindana kwamba bwana leo zamu yako kupika, huyo anasema hapana ni zamu yako. Kwa hiyo wakasema kama hampiki basi. Kwa hiyo tukawa tumekaa hadi saa 10. Sasa mimi nikaenda kwa wale wasichana nikamwambia mimi unga wangu si upo, nipeni unga na dagaa nipike, nasikia njaa sana. Yule dada akawa amesema dagaa zimeshaisha. Kwa kama unaweza naenda pale shambani kuna mgagani uchume uje uchemshe ule na ugali. Nikamwambia hamna shida. Kwa hiyo nikaa nimechukua kibeseni nikaenda kuchuma nani wa mgagani. Basi wakati nachuma pale mimi nilisikia tu yani napigwa kiboko. Ile fimbo ya kiboko, mjeledi wa kiboko ule mmoja yani wa maana kichwani, nageuka hivi nakutana tena na nyingine ya bega. Jamaa alinipiga afu alikuwa ameshikilia. Kwa kijana tu tunalingana.
Huyo Omera.
Yeye alikuwa anaitwa Omera. Sasa alikuwa ananipiga yani nikimsogelea hivi ananyanyua panga kwamba ananitisha kwamba anataka anikate nikiinama. Jamaa alinipiga, nilikuwa nimevaa t-shirt yote iliraruka raruka, ni viboko yani kama vile alivyochapwa Yesu vile. Da, siombe ile fimbo nimekuaga namuona babangu anapigia watu. Sasa ile fimbo sio yani. Jamaa alinipiga kipigo ambacho kwa kweli siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Yaani mpaka makovu yenyewe juzi juzi hapa ndio yameanza kufutika mgongoni, lakini kuna baadhi mengine bado yapo. Basi alinipiga sana mpaka kuna jamaa hivi alikuwa ni kijana mwenzetu alikuwa ametokea Arusha, simkumbuki jina. Ndo alikuja akamzuia, akamkamata, akamzuia. Kwa mimi nikaa nimekimbilia ndani, kukaa kidogo akawa amekuja tena na mnyororo ule akanifunga, akaniambia sasa wewe unarudi tena kifungoni. Kwa hiyo wewe utakuwa ni mtu wa kula hapa, unakunya hapa hapa, kopo lako tutakuletea, utakuwa unajisaidia hapa. Sasa wakati huo pale nilienda ilikuwa ni mwezi wa 3 kama sikosei. Sasa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 8 2005. Basi nimekaa pale nimefungwa mwezi mzima.
Nilifungwa mwezi mzima. Sasa kule tulikokuwa tunamwagilia bustani nani, kule nilikokuwa namwagilia nani shule, kuna hela nilikuwa ninadai, yani maana niliugua lakini tayari nilikuwa nimeshafanya kazi. Kwa hiyo nilikuwa ninadai 20,000. Sasa akawa amekuja kuniona yule mzee ambaye ni babu yangu yule. Ehe, akaja akanipa hela 20,000. Na hilo lizee ndo lililomleta, hilo lilikuwa linaitwa Mzee Sosi ambaye ndo alikuwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo nimepewa 20,000. Sasa baada ya hapo tukakaa tukaongea ongea, yule mzee akaniambia, bwana, nimeambiwa wewe ni mkorofi, unafanya fujo, unapiga watu. Bwana, acha hizo mambo. Kaa hapo tulia, utibiwe. Mwaka sasa hivi unaisha huko hapa, mwisho utazeekea hapa. Basi nikamwambia basi mimi babu fujo sifanyi. Nilishikwa tu na njaa ndo nikaa nataka kujipikia ndo yakatokea hayo. Basi sawa. Basi mimi nitakuombea ufanye nini? Ufunguliwe. Basi akawa ameondoka. Alivyoondoka kukaa kidogo, yule mzee akawa amekuja akaniambia, sasa sikia, mimi nataka nikufungue. Nipe shilingi 10,000.
Huyo aliyekuletea hela.
Yule mganga, nipe shilingi 10,000 afu baki na 10,000. Nikamwambia sawa,
Wakati unapewa hela aliona.
walikuja wote. Kwa nikampa akawa amenifungua. Sasa akaniambia sawa, sisi tuko nakufungulia asubuhi, jioni ukirudi kulala tunakufunga. Nikamwambia sawa. Basi nikaa na 10,000 yangu hiyo mfukoni, lakini nikaa ninaagiza labda kama nataka soda naagiza, kama nataka sabuni naagiza, kama mkate naagiza. Basi siku ya kwanza, siku ya pili akawa ameletwa kichaa. Kichaa alikuwa yani akifungwa minyororo hivi anakata. Alikuwa anaitwa Mnada. Afu alikuwa anaanguka pia kifafa. Kwa alivyoleta wakasema, wakawa wamenitoa ule mnyororo wangu, wakawa wamemfunga yeye. Afu mimi nikawa ninafungwa na mnyororo mwingine sasa ambao ni mdogo. Yani ule mnyororo ulikuwa ni mkubwa kiasi kwamba hata usiku yani ulikuwa unanifunga kiasi kwamba nilikuwa nashindwa yani hata kulala saa nyingine kwa maumivu. Na au matatizo gani yanatokea, mfano kipindi cha mvua yani kukiwa na baridi sana, huwa huu mguu unanisumbuaga sana hilo tatizo. Basi walivyomleta kwa hiyo wamemfunga, mimi nikamfunga kama mnyororo kadogo, kwa hiyo kidogo ikawa ahueni. Sasa nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili yule jamaa alikuwa amefungwa akawa ameshikwa na kifafa usiku. Sasa alivyoshikwa na kifafa nikaa nimeamka. Nikaanza kumuita huyo kijana Omera, yeye alikuwa analala chumba cha jirani. Nikaanza kumuita kwa nguvu, Omera, njoo, kuna jamaa huku mmemfunga hapa anataka kufa, njoo. Sasa mimi sikuwa najua kama anaanguka kifafa. Basi yule jamaa akaja, alivyokuja alikuwa na tochi moja kubwa sana. Akamulika yule jamaa, akamkuta anahangaika hangaika. Akanifuata, akanimulika na mimi akanitukana tusi moja baya sana. Wewe kwa hiyo unaniambia huyu anakufa au hujui kama huyu anaanguka kifafa? Subiri nije. Akawa ameenda nje, akawa amekuja na mche ambao tulikuwa tunatwangia nani? Tunatwangia dawa. Jamaa akaanza kunipiga bana, alinipiga haya magoti, piga kwenda kwenye vidole humo, unakinga mikono hii, piga sana humu vidole mpaka sasa hiki kidole kimoja hivi kilipataga shida, yani hakiwezi kunyooka hivi. Kilipinda hivyo, unaona hapo jinsi kilivyo. So na tofauti na hiki. Anipiga humu hivi nadhani kilivunjika, kilikuwa kinanisumbua sana. Mpaka wa leo yani huwa kiko vizuri. Kwa jamaa alinishushia kipigo cha maana, yani kiasi kwamba nikaona sasa hapa huyu jamaa anaweza kuniua, ngoja nijifanye kama nimepoteza maisha, yani kama vile nimekufa. Kwa hiyo nikajiangusha chini, nimejiangusha chini. Jamaa bado anaendelea kunipiga yani. Piga sana yani mpaka da. Nilikuwa ninajifanya nimekufa mwenyewe mpaka nikabidi nisalimu amri yani, nikaanza kupiga kelele. Ananipiga sana, ananipiga kelele mpaka majirani wakaja, wakawa wamekuja. Na huyo mzee mwenye nyumba naye akawa amefungua mlango ameingia. Yaani amenikuta yani navuja damu. Unaona yani mwili wote. Usema sasa yani nilikuwa mdogo, baadhi ya makovu yani kama usoni hapa nilikuwa nimepasuka pasuka, hata kwenye jicho hapa kuna alama moja ilikuwa ni kubwa sana. Sasa hivi ilishapungua kidogo.
Huyu jamaa yuko mpaka sasa hivi?
Yupo.
Yuko wapi?
Yuko hapo, yupo mgumu hapo. Basi alinipiga sana yule mzee, anaingia na anakuta yani navuja damu. Miguu hii siwezi hata kutembea.
Sasa akawa amemwambia yule mzee, akawa amemwambia wewe, huyu kijana ulimpiga mara ya kwanza na fimbo. Ulivyompiga fimbo, zile fimbo yani hapa mimi nilitishiwa amani na ndugu zake. Ndugu zake na huyu kijana sio watu wazuri yani. Watu ambao yani wanaogopwa hapa mjini. Kwanza wana hela zao, wana uwezo wao. Baba yake mwenyewe huyu kijana pia sio mtu mzuri yani. Ndio, kwa hiyo yani jiangalie. Sasa hivi umempiga tena umemuumiza. Mbona unataka kuniletea matatizo? No? Huyu kijana wewe na yeye mna shida gani? Ndio wewe ilikuwaje? Ndio mimi nikaanza kumueleza, mimi nilikuwa nimelala nikaanza kumsikia huyu jamaa anagaragara. Ndio, kwa hiyo kuwasha kibatari chake ndio nikamkuta anatoka povu, ana hali mbaya. Kwa hiyo ikabidi nipige kelele kumuita huyu. Huyu anakuja kwa sababu nilikuwa nampiga na mbeo, kuna mtu anataka kufa. Alivyokuja alivyomwangalia akasema huyu ana kifafa. Kwa hiyo unanipigia kelele, subiri nije. Ndio akaenda kufuata mcha wa kutwangia dawa kwa kinu, ndio kaanza kunipiga hivi. Basi watu wakaanza kumtukana yule kijana yule. Baadaye basi nikaa nimefunguliwa, nikaambiwa lala. Basi nimelala, yani ninaweseka, naota mandoto ya ajabu mpaka asubuhi. Asubuhi nikatolewa, nikaenda nikakandwa, maji yalikuwa ni ya moto sana, nikakandwa magoti yalikuwa yamevimba, miguu nikakandwa, nikapewa na maji mengine nikaoga, nikabadilishiwa nguo. Basi nikatulia. Sasa nikapata wazo, nikasema sasa hapa inabidi nifanye juu chini nitoroke siku hizi hizi yani. Kwa sababu sasa hapa si walikuwa wanifungi. Nikaona yani hapa inabidi nifanye mpango nitoroke.
Akili ilikuwa imekaa sawa au bado?
Nilikuwa hapo kidogo niko vizuri yani. Niko vizuri kwa sababu nimeshakaa pale muda mrefu sana. Ya. Kwa hiyo siku ya kwanza hiyo nikataka kutoroka ikashindikana. Siku ya pili kulikuwa na sherehe ya yani mtoto wa huyo mganga kuna sehemu alikuwa ameolewa, sasa kulikuwa na harusi. Kwa hiyo huyo Omela ambaye ndo alikuwa mlinzi, na huyo Omela alikuwa sijui na machale. Yaani ukitoka tu hivi nje ana tochi yake anakumulika na kuangalia, ndo anakuruhusu kutoka nje. Kwa hiyo akawa hayupo. Kwa hiyo nikajua sasa huyu kwa sababu hayupo mimi itakuwa rahisi leo kutoroka. Ilivyofika usiku ule mzee akaniita akaniambia, bwana kijana amekupiga sana na tumeshaongea na mama yako kuhusu kukuja kukuchukua, mama yako anasema hana hela. Kwa hiyo amedai hadi mwisho wa mwezi ndo atakuwa ameuza matofali. Kwa hiyo ataleta hela hapa uweze kutoka. Kwa hiyo tulia, ukae vizuri, mwezi unaokuja unaondoka hapo umeshapona kabisa. Kaambia hamna shida mzee wangu, mimi mwenyewe si unaona tu nimetulia tangu juzi mmenifungua, nipo. Si unaona hata sitoroki. Yaani mimi mpaka siku unaniruhusu ndio nitaondoka hapa. Akasema basi vizuri sana. Basi nikaa nimeenda, akawa ameniambia nikalale, nikaenda kulala. Usiku wa manane nikaa nimeamka usiku. Nikatoka nikafungua zangu mlango, nikafunga, nikazunguka nyuma ya nyumba safari. Nikataka ninyoke moja kwa moja kwenda Tarime kwa miguu, wazengeka niambia sasa hivi usiku unaweza kukutana na wachawi. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nyamoko, kina wachawi sana, yani usiku ukikatisha hapo umeenda na maji. Kwa hiyo nikaona hapa kinachotakiwa niende nyumbani tu. Ende nilale nyumbani zeni asubuhi nitoroke. Kweli nikaa nimeondoka sasa. Yani ile nimekaribia na nyumbani, mtaa mzima yani mbwa wakaanza kubweka, yani walibweka, yani walilia kilio cha ajabu yani. Basi nikaa nimefika hadi nyumbani nikamgongea mama. Mama akauliza nani, nikaa nimemtajia jina. Akalia akasema mwenyewe nilikuwa nikija hapa nikikuona unavyoteseka na watu wanavyokuja kunisimulia, kwa kweli roho ilikuwa inaniuma sana, naomba unisamee. Nikamwambia hamna shida, ila mimi hapa sitaki kukaa, nataka niondoke nirudi Kahama. Mama akaniambia sasa mimi hela ya kupeleka Kahama sina, ila mimi nakushauri nikupe nauli uende hadi Magoto kwa ndugu zako kule ukaekae kule, sola awali kisha nikishawalipa hela, kwa sababu watakuja kukufuata tu hapa. Sola au likishaisha ili sola likiisha unarudi hapa. Nikamwambia sawa mama. Kwa hiyo nikalala. Kwanza alikuwa na ng'ombe wa maziwa, alikuwa kumbe alikuwa ameshazaa yule ng'ombe, nilimwacha ndama mdogo tu, kumbe alikuwa ameshazaa, alikuwa anakamua. Kwa akaniwekea maziwa mengi sana, nikala nikanywa, basi nikaingia kulala. Asubuhi akaniamsha kitu kama saa 11 hivi, akanipa hela. Kwa hiyo nikaa nimetoka nikapanda. Kipindi kile kulikuwa na Land Rover zenye mabomba nyuma, kwa hiyo ndio ulikuwa usafiri mkubwa sana kwetu kule.
Kwa hiyo nifika tu barabarani, Land Rover hii hapa, nimeisimamisha, nikapanda, nikaenda hadi sehemu moja, ni sehemu inaitwa Kemakolele. Kwa hiyo ndio nikashukia hapo, nikashika njia hadi Magoto. Nimefika pale, kweli ndugu zangu walinipokea vizuri sana. Kaniambia bwana, habari zako tulishazipata nini, pole. Ambia asante, nilikuwa nimekonda sana. Lakini nimekaa pale kwa ndugu zangu wale walikuwa ni watu ambao wana upendo sana. Ya, kwa hiyo walikuwa asubuhi na kunywa chai, chakula cha kutosha, maji make baba pale kulikuwa na babangu mdogo na babangu mkubwa, afu walikuwa na watoto wengi sana. Na wale vijana walikuwa wameshaoa. Kwa hiyo pale karibu kamtaa kazima kote walikuwa ni ndugu. Kwa hiyo huyu ananifuata, huyu analeta hiki, huyu. Kwa hiyo nilikaa pale baada kama mwezi mmoja, yani nilinenepa sana. Ndio kwa hiyo nikaa nimerudi kwenye hali yangu nzuri, nikaa nimewaomba nirudi nyumbani. Kweli wakaniruhusu. Nikaa nimekuja moja kwa moja hadi nyumbani, lakini bahati mbaya nilishukia mjini. Kwa nilivyoshukia mjini moja kwa moja nikaa nimeenda kwa ule mganga wangu yule. Ule mganga alikuwa anataka kunirudishia kimvuli yule. Na nilivyofika nikakuta anaandaa mizigo. Yaani kama mtu ambaye anataka kuhama. Nikamuuliza bwana, kwanza hivyo niona tu ana alifurahi, akaniambia da, sasa bora nimekuona chief. Akaniambia bwana, una mizimu mizuri wewe. Yaani siku ile ulivyokuja, yani nimeoteshwa na mzimu wa babu yako ni chifu huyo. Kuna dawa alinionyesha nikuchanje ya kichifu, alafu kuna dawa za kuoga, yani wewe. Yani siku ile yani ungekuja, yani sasa hivi ungekuwa mbali sana. Lakini sasa kwani ilikuwaje? Nikaanza kumsimulia tena ilivyokuwa. Akanipa pole sana, akaniambia sasa sikiliza. Mimi kesho naenda Arusha. Kwa hiyo nilichokuwa na kuomba tuongozane. Uwe kijana wangu, yani wewe unanisaidia kazi ndogo ndogo. Kama kuwachotea dawa wagonjwa, kuwakorogea, kuwachotea maji, kuchanganya dawa zile, kuwachanja, nitakufundisha kutwanga dawa. Nikamwambia mimi dawa najua kutwanga kila kitu, yani naelewa. Kuchanja asijui, nitakufundisha. Kwa hiyo mimi nikishakufundisha kazi, na hii kazi yetu ina hela sana, yani kwa siku wewe kupata mgao wa laki ni kitu cha kawaida. Mimi kuna vijana nilikuwa nafanya nao kazi hapa, wengine mpaka wameshaoa wanawake, wengine wamenunua hadi nyumba. Kwa mimi nahamia Arusha kule kidogo kuna hela. Nimeshaendaenda kule kufanya kazi, kama mwezi ulioisha nilikuwa huko nimefanya sana kazi. Kwa hiyo kuna sehemu nimepata nataka niende nikafungue kijiwe, yani kwenye guest. Kwa hiyo wewe naomba tuongozane. Alafu chochote kitakachokuwa kinapatikana nitakuwa nakupa, alafu nitakutengenezea mambo yako yatakaa vizuri mpaka hiyo fimbo ya kichifu mimi nitakupatia. Nikamwambia basi sawa, hamna shida, mimi mwenyewe niko nataka kurudi kama. Kwa hiyo idea nzuri, ngoja mimi basi nikamwage mama alafu nijiandae. Basi akawa amekubali yule mganga kweli. Nimeenda nyumbani. Mama alikuwa na hoteli, kuna sehemu moja kulikuwa na center, kwa alikuwa amejenga nyumba yake pale ya vyumba viwili. Kwa alikuwa anafanyia hapo hoteli, chumba kimoja amepangisha duka. Kwa hivyo fika nyumbani hayupo, nikaulizia majirani wakaniambia yuko kule hotelini. Kwa hivyo fika pale akaanza kunishangaa, kila mtu akawa anasema yani kijana umependeza. Sisi tukikukuta pale kwa mzee Sosi tunajua wewe ni mwathirika. Kaambia ni matatizo tu niliyokutana nayo pale. Basi wengine wakawa wananipa hela wanaonifahamu. Baadaye usiku nikaa nimemweleza mama kuhusu issue, lakini mimi sikumwambia kwamba kuna mganga hivi na hivi. Nimwambia mama kuna fundi, nilivyoenda mjini nilivyoshuka kuna fundi tunafahamiana, kuna kijana mmoja kwa anaitwa Baraka alikuwa fundi rangi. Kwa hiyo nikamdanganya kwamba amepata kazi ya Arusha ya rangi, kwa hiyo anataka twende wote tukapake rangi na tunaondoka kesho. Kwa hiyo unanishaurije? Mama kaniambia hii tena bora uende. Yaani siku ulivyoondoka tu asubuhi walikuja kukutafuta. Na yule mzee kila siku anakuja hapa anataka hela yake 50,000 na mimi hela sina. Nimempa 20,000 ameikataa. Sasa sikia wewe nenda huko. Kae kae, bahati nzuri kule ulishakaa utafute hata kazi au jifunze hata udereva wa kuendesha magari. Nikamwambia sawa mama. Kwa hiyo ilikuwa ni majira kama saa 8 hivi. Hiyo ilikuwa ni usiku. Lakini ile saa 8 mimi nilivyoenda kumsalimia mama, nilivyorudi nyumbani nilifua nguo zangu nikaweka kila kitu sawa. Sema nguo nyingi zilikuwa kwa mganga kule. Basi usiku nikamweleza tukawa tumekubaliana kweli. Asubuhi na mapema aka nimedamkia kwa yule mganga na viungo vyangu na kibegi. Basi mganga alivyoniona akanikumbatia, akaniambia tuende zetu, wewe mwenyewe utakuja kunikubali. Na kwa nyota zako jinsi ulivyo yani Utakuja kuwa mganga mkubwa sana. Unaona?
Wote kwa mganga.
Nikamwambia hamna shida mzee. Basi alikuwa na maboksi mengine alikuwa ameshatanguliza stendi, alikuwa amebaki mengine machache. Tukaanza kuyasomba hadi tukamaliza. Imefika kama saa 2 kama na nusu hivi, gari ya Arusha hii hapo ilikuwa inatokea Musoma. Ilikuwa inaitwa Coastal Line. Tukapanda bana.